Mkono sio lazima. Wako watu akikutana na watu lazima awape mkono. Mkono ni ibada. Wako watu kwa kweli hawezi kuacha, anakwenda kwenye kundi lazima akawape mkono. Mkono wa nini? Hivi mkono ni ibada. Kwa hivi tahadhari tuzichukue vile vile. Tuache kufanya mikutano mirefu, mikutano ya watu wengi bila sababu, mikutano ya muda mrefu na kadhalika.
Ni shehe wa kata ya Vibaoni Kombo Nkucha akizungumza na waumini wa dini hiyo katika msikiti wa Imani, ambapo amesema kuna watu bado wanadharau kuhusu uwepo wa ugonjwa wa korona kwa kuacha kuchukua tahadhari, kitu ambacho sio sahihi, hivyo kuagiza misikiti na madrasa zote tahadhari zichukuliwe. Lakini pia ameonya waumini wajikinge na kuacha dharau, kwani kama maambukizi yakizidi hata misikiti inaweza kufungiwa na watu wasifanye ibada.
Sasa twaweza kwenda misikitini bila kizuizi kwa sababu ugonjwa haujashamiri. Lakini tukiuacha ushamiri sawa sawa, tunaweza hata tukajizuilia tukazuilika kwenda misikitini. Kinga ni bora kuliko tiba. Tukinge yale ambayo yanaweza kutupa ugonjwa kuliko tukingoja ugonjwa utuzidie halafu sasa twashindwa hata kupata tiba.
Muumini wa msikiti huo Hussein Kanju ameshauri serikali kuwa inatakiwa kutoa taarifa za tahadhari mara kwa mara kuhusu ugonjwa wa korona, huku akisisitiza wananchi kuchukua hatua za tahadhari, kwani wengine mpaka sasa wamekuwa wakidharau ugonjwa huo.
Kwa serikali ni kwamba itoe taarifa kwa muda maalum jinsi korona inavyoendelea na inavyopungua, ili watu waendelee na tahadhari walizozitangaza. Yoyote ambayo inamkusanyika inabidi serikali itoe taarifa kwa vyombo vya habari ili wananchi wachukue tahadhari, halafu tumtangulize Mwenyezi Mungu, kwa sababu hili pamoja na tahadhari, lakini Mwenyezi Mungu yote ni tisa kumi Mwenyezi Mungu.
Ibada ya hija ni moja ya nguzo tano ya dini ya Kiislamu ambayo hufanywa na yule mwenye uwezo, ila kwa safari hii baadhi ya waumini wake hawatahudhuria ibada hiyo kutokana na uwepo wa maambukizi ya virusi vya korona. Kutoka hapa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.